UK Export Finance kutoka Uingereza. Ujumbe huu umeongozwa na Chief Executive Officer Bwana Tim Reid na umekuja Tanzania, lakini pia umekuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo ya kuanza miradi yetu ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, lakini vile vile ujenzi wa barabara zetu tatu. Barabara ya Mkoani Chake Chake yenye urefu wa kilomita 43, barabara ya Tunguu Makunduchi yenye urefu wa kilomita 48 na barabara kutoka Fumba hadi Kisauni kufikia hapa roundabout ya ofisi ya Mufti yenye urefu wa kilomita 12. Sasa ujio huu umekuja kumalizia mazungumzo na muda wowote kuanzia sasa mkataba wa mkopo kwa maana ya loan agreement utasaini. Ilitarajiwa iwe leo au kesho, lakini kuna baadhi ya mambo yanamaliziwa wenzetu wanaohusika na masuala ya mikopo. Lakini niseme tu kwamba wamefarijika sana na wameona uhalisia hasa wa barabara hii moja inayotoka Fumba mpaka Kisauni. Tumewapitisha wameona, lakini pia wameona umuhimu wa kiuchumi wa barabara hii, kwa maana kwamba eneo la Fumba ni eneo la uwekezaji. Tuna real estate katika maeneo yale, lakini maeneo yale pia kutakuwa na ICT park na miradi mingi ya uwekezaji itafanyika katika eneo hilo. Kwa itakuwa ni mradi muhimu sana unaounganisha maeneo yetu ya kiuchumi na mji wa Zanzibar, na itakuwa ni njia ambayo itakayotoa huduma kwa wananchi pia, lakini itakuwa ni njia inayounganisha na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani. Kwa jumla wamefarijika, na asubuhi ya leo kabla ya kuanza ziara hii tulikuwa na mazungumzo mazuri tu pale Wizara ya Fedha, kushirikiana na Waziri wa Fedha mwenyewe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na watendaji wa Wizara ya Fedha. Tumezungumza mambo mengi ambayo yote yameleta manufaa, hasa katika kuanza kwa utekelezaji wa miradi hii kama alivyosema wa airport ya Pemba, lakini na hizi barabara tatu. Lakini pia tumezungumza na miradi mingine ya miundombinu ambayo serikali imeipa kipaumbele, ambayo nayo hiyo pia wameichukua na wataizingatia kwa mikopo itakayo.